Mtambo wa Gongo DJ.
Hii ni moja ya movie nzuri sana ambayo naamini itakuchota kiakili na kimawazo. Ni moja ya filamu ambayo inahuzunisha kupita kawaida. Humu ndani kuna jamaa aliyeitwa Landon ambaye alikuwa ni kijana muuni tu, mtu mwenye makundi ya masela shuleni kwao. Hapa shuleni pia kulikuwa kuna msichana aliyeitwa kwa jina la Jamie Sullivan ambaye huyu alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Landon hakuwa na mawazo na Jamie. Alimchukulia kuwa ni msichana wa kawaida na mara kwa mara yeye na marafiki zake walikuwa wakimcheka kwa kuwa hakuwa akibadilisha sweta. Siku zilikatika mpaka siku moja Jamie na wenzake walipofanya fujo fulani na hivyo kupewa adhabu ya kufanya maigizo. Maigizo hayo yalitakiwa kufanyika hapo shuleni, hivyo ilitakiwa kuchukua mazoezi. Mmoja wa watu waliokuwa wakifanya maigizo hayo alikuwa ni Jamie. Kwa kuwa hakuwa mkali wa maigizo, Landon akaamua kumfuata Jamie na akamwambia awe anachukua mazoezi naye. Msichana huyo alikubaliana naye kwa sharti moja tu, asifall in love kwake. Jamie akacheka. Nisifall in love kwako. Hey, wane mshamba. Hakuona kama hilo linawezekana hata kidogo. Kwa mtu kama yeye kumpenda Jamie lilikuwa ni swala gumu sana. Akakubali na hivyo kuanza kuigiza. Wakawa karibu. Walikutana mpaka nyumbani kuchukua mazoezi. Baba yake na Jamie ambaye alikuwa ni mchungaji hakumpenda Landon kwa kuwa kijana huyo alikuwa ni muuni, mtu asiyejali. Hakupenda sana kumuona binti yake akiwa karibu na jamaa. Taratibu wawili hao wakaanza kupendana. Landon akaanza kumwambia ukweli Jamie kwamba anampenda na kuwa akijiweza kwake. Jamie alikataa, lakini alishindwa kumuondoa mwanaume huyo moyoni mwake. Wakajikuta wakiwa wapenzi. Marafiki zake walishangaa, hawakuelewa ni kitu gani ambacho Landon alivutiwa na Jamie. Walichokifanya ni kutengeneza picha ambayo ilikuwa ikimdhihaki Jamie, na hapo ndipo ugomvi mkubwa ukazuka. Landon akagombana na washikaji zake kisa mwanamke hakutaka kuwa karibu nao. Ilikuwa ni lazima kumlinda Jamie kwa namna yoyote ile. Baada ya miezi kadhaa kupita, Jamie akampatia taarifa Landon kwamba alikuwa anaumwa kansa ya damu. Jamaa alifikiri labda ni masiala, kumbe ilikuwa ni kweli. Kwa kuwa baba yake alikuwa ni daktari, akamfuata ili amsaidie mpenzi wake. Hakuelewana na baba yake, akaamua kuondoka. Huo ukawa ni wakati mgumu sana kwa wote wawili, lakini Landon aliendelea kuonyesha ni kwa namna gani alikuwa akimkubali mpenzi wake huyo. Baba yake akaamua kumsaidia kumchukua Jamie kwenda kutibiwa nyumbani kwao. Pamoja na ugonjwa huo, Landon akahitaji kufunga ndoa na Jamie. Hakukuwa na kipingamizi ili wao wakaoana na kuwa mume na mke. Baada ya kuishi kwa miaka kadhaa, Jamie akafariki dunia kwa ugonjwa wa kansa. Kama unapenda movie za kimapenzi, basi ni moja ya movie ambayo itakuvutia sana na utaweza kuitazama na kuenjoy. Mtambo wa Gongo DJ damaliza kama ifuatavyo.